Kwanza labda nianze kwa kumpongeza sana meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro kwa ubunifu wake wa baadhi ya mambo ambayo ameyafanya katika uendeshaji wa shughuli zake. Amenikaribisha kwa ajili ya kunitembeza kusudi niweze kuona ofisi za TRA mkoa wa Kilimanjaro, na amenielezea namna wanavyofanya kazi, lakini katika kunielezea nikabaini kwamba ni wabunifu na wamefanya kazi kubwa sana. Wamekusanya mapato karibia, wameweza kutimiza lengo, japo sio kwa kiwango cha 100%, lakini angalau kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wameniambia na changamoto ambazo wamekuwa nazo zilizokuwa zinawasumbua ambazo zilisababisha wasitimize 100%. Mojawapo kubwa ni ugonjwa wa COVID-19 ambao umeathiri kwa kiwango fulani ufanyaji wa biashara. Lakini ukiacha hilo, wamenieleza pia na changamoto nyingine ambazo wanakabiliana nazo, nyingine ikiwa ni upungufu wa watumishi, ambalo nimewashauri wajaribu kuwasiliana na makao makuu kwa ajili ya kuwasaidia kuwaletea watumishi. Lakini na lingine nadhani ni upungufu wa baadhi ya vifaa na vitendea kazi, kitu ambacho wameniahidi kwamba watawasiliana na makao makuu yao ili waweze kuwasaidia kwa ajili ya kuondoa changamoto hiyo. Lakini ukiacha hilo, kwa kweli nimefurahi na nimeona kwamba ni wachapakazi na wana moyo, kwa jinsi nilivyokuwa naongea na mtumishi mmoja mmoja katika ofisi ambazo nimepitia, na amenieleza ubunifu wa baadhi ya vitu ambavyo vimefanya. Moja, ninyi wenyewe mmeshuhudia hapa, nilikuwa naongea na wafanyabiashara wadogo ambao walikuwa wanapitisha mali kwa njia za panya, zile njia za kutopita kwenye mipaka halisi. Wamejaribu kuwashawishi, wakawaelewesha, na sasa wanapitia kwenye mpaka halisi. Ukiacha wengine ambao hawajaweza kukubaliana na hilo, lakini baadhi hasa kina mama wamekubaliana na hilo, na sasa wanapita hapa kwenye mpaka halisi na wanatoa kodi, wanakadiriwa na wanalipa, na wanasema kwa sasa wanafanya biashara yao kwa uhuru na kwa amani. Hicho kwangu nimekiona kama ni njia mojawapo ya ubunifu uliofanywa na meneja pamoja na watendaji wa TRA kwa huu mkoa wangu wa Kilimanjaro. Lakini kingine ambacho nimewaambia wafanye ni kutoa elimu hasa ili walipa kodi waweze kuelewa, kwa sababu wengine hawalipi kodi kwa sababu ya kutoelewa. Ndio maana nimewaambia wakazane zaidi katika kutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali. Moja nilichowaeleza, mkoa wa Kilimanjaro na television mbalimbali binafsi zinazomilikiwa na taasisi za dini, lakini zinazomilikiwa pia na baadhi ya taasisi. Kwa hiyo watumie fursa hiyo kutangaza, kutoa elimu ili wananchi na wale walipa kodi waweze kuelewa ni nini faida ya kodi na nini hasara ya kutolipa kodi. Kwa hiyo nadhani kwa kufanya hivyo itasaidia kuongeza wigo wa walipa kodi, lakini pia kuwarahisishia walipa kodi kuelewa nini maana na faida ya kulipa kodi. Sasa kuna baadhi ya wafanyabiashara kama nilivyosema ambao hawajaelimika vya kutosha kujua nini faida ya kuwa wawazi katika kufanya biashara zao. Nilichowashauri TRA, nimewaambia waendelee kutoa elimu ili wajue kabisa ni madhara gani ya mtu kutofanya biashara kwa uwazi, kitu ambacho mwisho wa siku atakuja kuonekana ni mkosaji, kwa sababu kutolipa kodi kwa sheria za nchi, hata za nchi mbalimbali, mtu anayekwepa kulipa kodi huyo ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo na sheria zetu bado ziko pale pale kwamba mtu ambaye halipi kodi kwa kukwepa, sheria itachukua mkondo wake. Sasa kwa yule ambaye anaficha bidhaa zake kwenye magodown, kwanza moja, huo ni uhujumu. Sasa sidhani kama ni vizuri mfanyabiashara achukuliwe kama mhujumu. Na nilikuwa nawaeleza watendaji wa TRA kwa mkoa wangu wa Kilimanjaro kwamba mfanyabiashara kwangu mimi namuona ni mstaarabu. Sasa ili mtu aendelee kuonekana ni mstaarabu ni lazima aende kwa mujibu wa sheria. Lakini mtu yote anayekwepa sheria, mwisho wa siku yule mtu ataonekana amepoteza ustaarabu wake. Na ndio kitu ambacho nimewahimiza wafanyakazi wa TRA wasisitize na wawaeleweshe wafanyabiashara kwamba biashara ni kazi kama zilivyo kazi nyingine za heshima. Sasa ili mtu aweze kuendelea kutunza hiyo heshima yake ni lazima afuate taratibu zinazotakiwa kusudi asije kuonekana kwamba sio mstaarabu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.